Kijamii pamoja na kwenye industry hii ya mziki ambayo ikiwa na miaka michache kabisa kwenye industry ya mziki. Na ukiangalia kazi zake ambazo aliendelea kuzitoa ni nzuri kabisa, almost atakuwa kama na miaka 4 5 kwenye industry ya mziki. Miaka 4 5, yani kwa kutoka mitatu hivi ambapo watu waliendelea kumjua sana kutoka mitatu kuelekea 4 hadi kufika 5. Kwenye hiyo miaka mitatu hapo nitakuwa niko mwishoni kabisa. Ndio hiyo ambayo mimi leo niko na huyo msanii. Unajua ni msanii gani? Kabla sijaenda kukupatia habari zote kamili, hebu tuangalie wimbo wake ambao ulio trend, ambao watu waliendelea kumsikiliza, ambao watu waliendelea kuenjoy kwa ajili yake. Na hapo pia atakuwa anapanda hapa stage, ambapo atakuwa anakuja hapa kwa podium ili kupiga naye story 1 2 3, jujue kinachoendelea upande wake.
Originally some boy vibe. Yeah, whoa, oh, oh, baba, da. Tikarie na maboko ya mama. Mama mokili eza bongo, naza mobali na mibwaka na ebale, zala wana mokolo moko ekosimba kaka. Mama mokili eza bongo, naza mobali na mibwaka na ebale, zala wana mokolo moko ekosimba kaka. Fami mobimba baozela na resire, soki nagafe lelo bato tu bakoseka. Parapapa, original, originali. Eza bongo, naza mobali na mibwaka na ebale, zala wana mokolo moko ekosimba kaka.
Anyway, ndo kama hivyo. Hiyo hapo upande wa pili ambapo imekuja kabisa.
Fami mobimba baozela na resire,
Acha nikuambie huyo ni msanii ambaye anaitwa Samy, ambaye ni Samy Palila.
soki nagafe lelo bato.
Upande wa pili kutokana na ile situation anaitwa Samy, and then mimi najua jina lake hivyo, anaitwa Samy Palila au Samboy ambaye ni jina lake hivyo. Acha nikwambie Samy Palila amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka idono. Amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 9. Sasa hivi almost ana kama miaka 24, 25 sijui huko ambapo anaelekea. Wewe mwenyewe sasa utawekea hapo juu anaitwa nani, ambapo miaka yake alizaliwa wapi. Acha nikwambie kwa nini ambapo kwenye wimbo ambao ulimpatia jina sana Umama, ambao sasa hivi ina miaka mitatu, ikiwa ina miaka miwili kwenye mtandao wake wa YouTube, ikionekana ina viewers, ikiwa watu waliuangalia sana, ina viewers milioni 1.8 M ambayo watu waliendelea kuangalia milioni 1.8. Hiyo ni kwenye mtandao wa YouTube. Acha nikwambie ambayo ni Samy Palila pia kwenye mtandao wake wa YouTube iko na baboni au ile mnaita hapo na wale watu ambao wameshaji aboni kwenye account yake ya YouTube, ambapo ana watu 49.6K kwenye mtandao wake wa YouTube. Ukiingia kwenye TikTok yake ana watu zaidi ya 100,000 ambapo ni niende Kiswahili ambacho nachokielewa ni saa 74.4K. Yes, hivyo ndio inavyotamkwa. Na kwenye mtandao wake wa Instagram ambapo anaitwa Original Samboy, ambapo ni kwenye mtandao wake wa Instagram ambapo ana watu zaidi ya 57.9, 57.8K kwenye mtandao wake wa Instagram. Watu wengi wanamtazama sana. Na ukiangalia kwenye akaunti nyingi sana ambapo watu wanaendelea kumfuatilia na nyimbo zake kabisa. Wimbo wa Mama ambayo Umama, yes, ambayo imempatia jina kwenye mtandao wake wote, na ambao I don't know hiyo nyimbo hapo ambazo inaendelea. Watu wengi hujiuliza ni ndugu zake pamoja na Pson, ni ndugu, ni friends au kaka ambao wapo hapo, I don't know. Lakini leo tutaendelea kujua kwa pamoja. Samy, welcome. Karibu tena.
Asante sana, merci beaucoup. Nafurahi sana na invitation yako. Yes.
Of course, unaendeleaje?
Niko bien, na we sawa?
Mimi niko vizuri kabisa.
Asante sana.
Leo ni Kiswahili, leo tumeenda zaidi kule kwenu.
Hakuna shida.
Tukisema kwenu tunasema wapi?
Kalemi, yes.
Watu na kwao.
Yeah, Kalemi ndo kwetu.
Karibu sana.
Asante sana.
Watu wanataka kujua Samy Palila ni nani na anafanya nini. Almost kwa undani, Samy Palila ni nani?
Samy Palila ni artiste musicien congolais, jeune artiste musicien congolais, new generation, kizazi kipya.
Yes.
Yes. Niko mu musique depuis temps ya mingi sana. Nilianza musique Kalemi, ti nafika leo hapa. Nilianza musique depuis batu bananijua nyuma sana. Lakini nilianza 2014.
Okay.
Sawa, nilianza 2014, ilikuwa Kalemi, après Kalemi nakuwa Lubumbashi. Leo ni tuko fasi yote. Yes.
Ulijikuta vipi kwenye mziki? Kwa sababu tunajua ukisema ulianza muda mrefu, lakini tukiangalia kwenye akaunti yako ya YouTube baadhi ya nyimbo zako hazijapita miaka 4 au miaka 3.
Kweli. So mi nilianza muziki zamani, lakini haikukuwa official kabisa, haikukuwa kwenye platform.
Official kwenye kawaida.
Yes, haikuwa kwenye platform, lakini professionnellement ku platform naanza 2019.
Okay.
Yeah, 2019 wakati nakuya Lubumbashi. So unaona hiyo Kalemi nilikuwa na watu wanisupport, nilikuwa nafanya muziki lakini haikukuwa YouTube na nini, lakini wakati nakuya Lubumbashi njo naweka ma platform yote sawa. Yes, sir.
Na kipi ambacho kilichokupush wewe kuingia kwenye industry ya muziki, kwanza kuweka vitu vyako kwenye mtandao? Kwa sababu kama ulikuwa haujaweka vitu vyako kwenye mtandao utakuwa ulikuwa na maana yako. Lakini sasa kile kilichokufanya wewe kukuingiza kwenye industry ya muziki, maybe kuna mtu ulikuwa unamfuatilia, maybe ulipenda, tunataka kujua kwa pamoja.
Yeah, tofauti na kufuatilia batu, kubafuatilia, music ni talent, unaona, no?
Of course.
Inabidi kwanza ukuwe na talent, après talent ndo bingine binafuata nyuma. Naweza kusema tu ni muziki iliniita tu nifanye music, so unaona, no? Muziki iliniita niifanye na ndo maana niko. Sijui kama kuko raison fulani naweza nikasema no, mie nilikuwa kwa muziki juu ya nini, lakini no, lakini en terme ya batu kuni inspire, so unaona, no, batu kuni inspire juu nifanye muziki hiyo, kila mtu akosaki kabisa. Kila musicien kuna batu bale walimpatia nguvu kule, aliiga mfano kusema ke no, naweza nikafanya muziki. Wako ba mingi sana. Mi nafuatilia sana muziki ya zamani, surtout Papa Wemba au Awilo Longomba, nilifuatilia sana muziki yabo. À part ça niko na kaka yangu anafanyaka muziki, ndo maana niliona pia kwake.
Yes. Ina maana ni kaka ndo alikufanya wewe kuimba muziki?
Hiyo ile nayo iko parmi ma raison ya kucontribuer mu carrière, kwa sababu unajua unaweza kuwa uko journalist, uko unafanya journalist, lakini uko wewe peke uko unaona mifano mbali sana, lakini kama uko nao karibu inakuwa tena easy sana, inakuwa facile sana.
Okay. Kwa hiyo yeye upande wake kwa sababu anafanya muziki, wewe kuna muda anakupa nguvu ya kuendelea.
Kuna muda anipa nguvu pia ya kuendelea. Yes, yeah.
Samy Palila, tunataka kujua majina yako kamili na kwa nini unaitwa Samboy. Kwa nini usitumikishe Samy Palila ukabaki kwenye Samboy, au kwa nini usiache Samboy ukabaki kwenye Samy Palila?
Mi niko yote, you know? Niko Samy Palila na niko Samboy. Bananitaka Samy Palila, lakini bafan ndo balikata tu bananiita Samboy sana, lakini mi ni Samy Palila. Samy Palila jina ya kwetu, sikubadilisha kabisa. Yes, I.
Na wewe unaona jina Samy Palila na Samboy ya wapi ambayo wewe mwenyewe wakikuita wewe unajisikia uko very happy?
No, Samy Palila ndo yetu, no, naiona sawa, lakini Samboy vile wanakata, unaona batu wanakuita sawa tu, yote sawa, original Samboy sawa.
Original Samboy. Kwa nini mnapenda kutumia mwana wa
Yes. Mwana Maria Rosa.
why?
Okay, Maria Rosa ni mamangu.
Kwa nini mnapenda kumtumia mama mara kwa mara?
Kumpa tu merci, you know, unaona mzazi mabanga sana, unaona mzazi anakuzala.
Ndio mnamfanyia mabanga ya direct.
So mi nadhani hauwezi kumrudishia biote vile alikupa, so unaona, no? Lakini kama iko mzima unaweza ukamfurahisha tena ile nikimtaja, yani mimi nikiimba nyimbo kama sijataja hiyo jina sitasikia bien kabisa. Hata nikiimba na mtu kama sitai ile jina mu ile nyimbo, donc sikufurahi na mwimbo yake, inabidi nimtai kabisa.
Okay, na ukikuwa na kaka zaidi ni neno gani ambazo mnapenda kuziongelea zaidi?
Tunaongelea music sana.
Tukisema kaka, si unaelewa tunamwongelea nani?
Naelewa, lakini yes, lakini kaka tunaongea sana katikati music na familia pia.
Tunamwongelea Pson now.
Yes.
Mara mwisho kupiga picha na kaka ilikuwa wakati gani?
Nadhani mwaka jana.
Mwaka jana?
Yes, hatuonani sana.
Wow, wacha tuangalie. Davidi, tuangalie hii picha hapa afu utaniambia ilikuwa ya mwaka gani ambayo mlipiga picha.
Hii hapa kwanza. Hii picha inakumbusha nini?
Okay.
Inakumbusha wapi?
Hii picha ndo wakati nilifikaga Lubumbashi. Ya kwanza natoka Kalemi nafika Lubumbashi.
Kutoka wapi? Okay.
Yeah, nilibambaka hapa Mpolo hapa. Yes, nakumbuka. Nabadilika sana eh.
Ni kweli. Hebu tuangalie nyingine picha hapo ambapo iko kwa pamoja David, hii hapa.
Yeah. Hii naikumbuka. Hii ilikuwa tournage ya Zuba Boy, nilikuwa naye yeah, Muville pale. Inagawia nayo pia sana.
Hii hapa.
Nadhani hii inagawia, nadhani hii ni 2019.
Ah, okay, 2019.
Yes, yes sir.
Anyway, tuangalie ile ya yeye na kaka pale ambayo ni Pson, ambayo ni picha ambayo alipiga na hii hapa ilikuwa mwaka gani?
Hii 2022.
Ndio mwisho kabisa mlionana na kaka na mkapiga picha.
Yeah, nadhani 2000, no, tumeonana pia 2023 tulibamba photo, lakini peut-être sikuipost.
Okay.
Yes, lakini hii nilipost 2022. Yeah.
Okay, sawa. Kwa nini unapenda kuweka rangi kichwani?
Okay. Style yangu tu, unaona watu wanaipenda sana. Watu wananijua kwa sababu mimi nilikuwa wakati nakuya Lubumbashi nilikuwa na manager, alikuwa mtu ambaye alikuwa ananisimamia, alinisupport sana, Adonis Kaembe. Alikuwa anisupport, lakini akaniambia naona kama inabidi uweke katentire kama mweupe mkichwa katafanya bien. Basi nikapima, nikajaribu, nikapima, lakini ikakuwa vigumu sana mi kuibadilisha kwa sababu watu wamenizoea. Yeah, yani nikipita hata mtu mwingine akipita anaweka hii style wanamuita Samy Palila. Yes.
Hey, jamani, wapi uliwahi kuona?
Yeah. Yeah, nawahi kuona, naona sana wanasema hivyo sana.
Okay.
Wanajua kama mimi niko na hii nywele.
Ndio style yako.
Mafans wengi wanajua.
Na unahisi nini ambayo inaweza ikatokea ikafikia hatua ukabadilisha ukaweka nywele zako zikawa nyeusi kama kawaida?
Yeah. Labda script ya nyimbo, scenario ya nyimbo inaweza ikalomba nikuwe na nywele ya mweusi, sawa taweka, haina shida.
Okay. Ni mahusiano gani mwanzoni uliingia kwenye hayo mahusiano ukaachana na hayo mahusiano, but now ukiyakumbuka unakuwa na mind?
Sidhani kabisa.
Hakuna mahusiano ushawahi kuingia baadaye ukaachika? Ile kuachika ile.
Sidhani.
Kwa hiyo hujawahi kuachika?
Sijawahi kuachika, lakini kama nishawahi kuachika sio zaidi ya mara moja.
Ah, si ndo hayo mahusiano ambayo uliachika mwanzoni uka mind, hata sasa ukikumbuka tunakuwa unakasirika.
No, sina kabisa.
Hakuna mahusiano hayo.
Hakuna.
Ishusha Samboy hajawahi kupenda mtu afu baadaye akamwacha.
Hapana kabisa.
Kweli.
Ni kweli.
Sawa.
Okay.
Hii hapo labda tutakuwa na swala ambalo litaenda kishua zaidi. Kwa nini ukifanya video na Pson mara nyingi mkifanya wimbo mara nyingi inabakilia kwenye audio, haitaki kwenda kwenye video?
Okay. Nadhani hiyo ni mipango tu ya management. Sometimes tunakuwa tunapishana maprogramu, no? Kwa sababu tumefanya nyimbo moja hapa Kucha, nyimbo nzuri sana, lakini haikubahatika kufanya video kwa sababu yeye alikuwa hayupo na mimi nilikuwa sipo. So ilibidi tukutane tufanye, lakini soon hapa tuko na featuring ambayo tuko nafanya, itatoka hapa, lakini hii itakuwa official kabisa, video tutatoa. Yes, I.
Okay. Na tukiangalia kwenye masuala ambayo ni shoot ambayo yanayoendelea zaidi, R&B, rumba, hip hop, unapenda kufanya nini zaidi?
Mimi naweza nikafanya vyote, lakini sisi ni kizazi kipya, tunafanya Afrobeats. Afrobeats haina style ya muziki ya mtu, ni melange ya muziki mbili tuko nafanya. So mko biote. Yeah, tuko nachanga vyote. Yani naweza nikaimba, niko naimba unasikia anaimba Afrobeats, lakini ndani mko sonorité ya kwetu kabisa Congo, guitar kabisa solo. Yeah, ça existe, yeah.
Hivi unaona kwa nini watu wanasema kama wewe unaimba kama kaka yako? Ina maana sauti zenu zina match. Usipofuatilia kwa makini au kuona video, utazani wewe ndo yeye na yeye ndo wewe.
Yes, nadhani ile ni mambo ya sauti tu. You know? Ni mambo ya sauti kwa sababu unaona wewe una sauti yako.
Ndio.
Sawa? Sister wako pia Mnaweza mkafanana sauti. So sijui.
Sister yangu mimi sauti yake ni ina bezi kama la kiume.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi na yeye hatumechi sauti kabisa.
So mnaachana, lakini mimi na yeye tuna sauti moja. Alafu sijui kwa nini, kwa sababu inatoka humu ndani, sijui kwa nini. Yes, yani hata unipe million de dollars tatosha tu hii sauti.
Haiwezi kubadilika.
Siwezi, haiwezi kabadilika.
Haiwezi kubadilika au wewe ndio huwezi kuibadilisha?
No, haiwezi kabadilika yenyewe. Sauti yenyewe haiwezi kubadilika kwa sababu ndio sauti Mungu alinipa. Yeah.
Tupigie kapela kwenye rhythm ya nini, ya inaitwaje? Ya rumba. Yes. Unaweza kupiga rumba?
Rumba? Yes.
Hebu tupe kapela kidogo. Hata ya nyimbo ya zamani nini tunaelewa.
Okay. Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofongwami miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali oya kobongisa Kongo avenir ebongi tosala, ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya loposo pembe ya Kongo ya mutu ya Kongo ya makasi utu ya nkoi.
Hey, yes. Unajua ukiimba sana hivyo unakumbusha wazee wa nani?
Kweli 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 kweli, yes, I. Asante sana.
Unajua afu ukiimba rumba kuna mtu hapa ali self kidogo sijajua alitoa wapi. Eti ukiimba rumba unakuwa kama Papa Wemba.
Ah, kweli, lakini Papa Wemba ni mtu ambaye nilimfuatilia sana, niliwahi kumfuatilia sana.
Ah, okay.
Nilisikia music yake sana, lakini eko mwangu tu, so haina kuforce, inaimbaka tu hivyo, yeah. Kweli watu wengi wanasema hivyo, lakini kawaida. Papa Wemba ni big superstar sana.
Okay.
Yes.
Ni tabia gani ambazo unapenda ukiwa na mwanamke mnaimba, ina maana video vix? Mkiwa na video vix kwenye wimbo, ni tabia gani ambazo akizifanya waga upendi mkiwa mna shoot?
Mimi kwanza sitaki kugusa wanamke sana. Okay? Sitaki kubambana sana na banamke mu maclip. Nadhani maclip yangu mingi sana watu banajua kama sio ya sexy sana, like, ndio kitu ambacho mimi sikitaki sana.
Mbona kwenye hii wimbo ambao umetoa hapa jana, ambao umetoa hapa tu hapa jana kati, yule dada alikuwa kama yeye ndo hataki wewe umshike.
Yeah.
Yaani kama wewe ulikuwa unataka kumshika lakini yeye alikuwa hataki kumshike.
No, sidhani.
Kwenye ile advance clip ambao umeiweka.
Sidhani. Kawaida tu, ilikuwa katikati, ilikuwa sawa. Yes.
Yeah.
Yeah.
Lakini pale kwenye video ulioiposti ilionekana kabisa yule dada hakutaka kushikwa.
Labda niangalie tena.
Yes, inabidi uangalie.
Yes, I. Okay.
Tuongelee wimbo huu ambao umeutoa tukimaliza hapa na wewe, ambao inaitwaje?
Overdose.
Overdose.
Yes, I.
Ulikuwa na emotion gani ulivyotoa ile clip?
Nadhani kawaida tu ni histoire ya batu bade beko napendana. So haina histoire yangu ama ni kitu ambacho nilikiona kwa mtu. No, inspiration tu.
Okay.
Yes.
Na tupe akapela kidogo ili kabisa tuchoka pamoja.
Bolingo ezokola, jalousie ezokola, tika na batela eloko nalingaka. Tozala wakala lelo presque katikati, tokokende tina suka. Nazobanga koexpose yo, sino babos bakotonda awa. Osangisi pilipili na mungwa, obominga my lover, overdose, mdudum mdudum. Yes, I.
Ulikuwa very romantic kwenye huu wimbo.
Yeah, nilikuwa very romantic.
Alafu unasema ni story ya mtu mwingine, kwa nini siku ya kwako?
Sijui kwa nini siku ya kwangu, lakini ni historia ya mtu mwingine. So no. Mimi nimeandika tu wimbo, wameniambia, unaona unaweza ukafanya hivi, nimefanya pia, alafu nimetoka hivyo. Yes.
DJ Jizi anasema anapatikana Sud Kivu Uvira, anasema msalimie Samy Palila, niko Uvira ku Sud Kivu.
Asante sana DJ.
Huyu mwingine hapa anasema yuko Likasi, anakufuata, anasema nikusalimie, anaitwa Bruce.
Merci Bruce.
Huyu mwingine anasema iko Kraizina, anaitwa Daniela, anasema eske uko na fiancé?
Ma question ya J. Ah, hapana.
Okay. Huyu mwingine hapa anasema anaitwa Lydia, anasema pia anapatikana quelque part, anasema eske ushakazala uko na mtoto umoja hata nje?
So private sana, tajibia baadaye.
Lydia watakujibu baadaye. Huyu mwingine anasema anaitwa GAB, anasema anapatikana Kina, anasema amjambo dada Eveline, na kutakia siku njema, msalimie Samboy, tunampenda Kini, atarudia kan.
Asante sana. Nakuja kin next week. Yeah.
Message hapo ya mwisho, anaitwa Zuena, anapatikana Sud Kivu Uvira, anasema anakufata sana, utaenda kufanya show siku gani ku Sud Kivu?
Ah, okay. Batu ya Sud Kivu bananiita sana. Taenda. Avant mwaka ishe itakuwa East Africa.
Hiyo ni SMS ya mwisho. Tunataka, kuna kitu ungetaka kuongea kwa pamoja, uongee na mafano wako kabla hatujamalizia na wimbo wake ili tutoke kabisa stage.
Mi na balomba tu bafuatilie nyimbo yangu mpya inatoka, kwa sababu niko na kazi nyingi sana ambao naandaa, lakini ni mwisho wa mwaka, so niliahidi sana kufanya collaboration nyingi na wasanii wenzangu kabla mwaka uishe, lakini hii mwisho wa mwaka tatoa nadhani nyimbo 3, alafu ingine itafuata mwaka kesho. Yeah.
Yes, kwenye YouTube yako labda kuna mtu labda anakuwa na confuse.
Yes, YouTube yangu Samy Palila, Instagram Samy Palila, Facebook Samy Palila, kote wananipata kwa Samy Palila kabisa.
Nataka nikuache na microphone na nikuache hapa mwenyewe ili uperform wimbo wako wa Overdose.
Okay, Poa poa.
And then watu wako wa imani wataenjoy zaidi.
Asante sana.
Sinjo bale batoto barisemaka mu maisha tutaweza. Bankambo etu ni baloji depuis kuzarikwa bashatulokaka. Baritutwika mikoshi me kwa nguvu ya Mungu leo inaanguka. Misemo inaoza banapata haya.
Sinjo batoto bale, batoto bale, batoto bale.
Balipopo
Na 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 na, original Samboy, Mwana Maria Losa, vibe,
Crush.
Oh oh, vibe. Tango na bandaki na yo, bato nyonso bandimaki te o, million de regards ezalaki sur yo. Yeah, la plus belle de toutes, oh, oh, oh. Signorita mamacita, mpenzi Mona Lisa, zwanga bien. Wane na merite kozala na yo, mobali kitoko akozwa mwasi kitoko, oye ya mabe kozwa mwasi ya mabe, mama mia. Sangisi pilipili na mungwa obominga, my lover, overdose, overdose, walai overdose. Bebe kitisa